Kufuturu ni tofauti na kula. Mtume anasema idha aftara ahadukum falyuftiru ala ma'in, anapofuturu mmoja wenu basi afuturu kwa maji ya kunywa. Fa in wujida, na akikosa maji, tamrun, ale nini? Tende. Kufuturu ni kile kitu cha kwanza kinachoingia mdomoni, ile michakula mengine ni kushiba tu. Na ndio maana hata ukitaka fadhila za kumfuturisha mtu ni kumpa maji kwanza na tende, kile chengine ni chakula. Lakini dunia ya sasa imeharibika. Sisi zama za utoto wetu, kipindi hiko Dar es Salaam hii ilikuwa sio mchezo. Tulikuwa michezo yetu tunatoka kucheza, ikifika saa 12 unasikia adhana, watu wenye nyumba wote wanatoa chakula nje, kuanzia posta kule mpaka Vingunguti. Huyu mwenye nyumba anatoa iftari hapa, yule anatoa hapa, huyu basi wewe mpita njia unapita unakula pale. Sasa hivi hapo ndo kama hayo. Sasa hivi mnafuturu ndani, huyu kapika samaki. Nikupeni kisa kimoja. Baba mwenye nyumba aliwahi kuambia wapangaji wake, jamani, mwaka huu futari vipi, tunafuturu pamoja au imekuwaje? Wale wakasema, bwana, tutafuturu pamoja, ndio sunna ya Bwana Mtume Muhammad. Akawauliza, mnajiweza? Tizama Uislamu ulivyopotea. Baba mwenye nyumba anawauliza wapangaji wake, mnajiweza? Wakasema tunajiweza. Basi baba mwenye nyumba akaenda akachukua vidali vyake, akachukua samaki wake, akachukua mapaja yake, sahani yake, saa 12 akatoka nayo mwenyewe nje, akaeka mbele. Basi mpangaji mwingine katoka na magimbi, mwingine katoka na tambi, mwingine katoka na kunde, mwingine katoka na miogo. Yule bwana watazama tu, hawa si wamesema wanajiweza, kujizoea wenyewe ndo huko. Basi kuna bwana aliyetoka na tambi, ili afike sahani ya baba mwenye nyumba anatakiwa avuke sahani mbili hapa. Mwenye nyumba akaa anakula kile kidali chake, anakula anakula. Huyu bwana uvumilivu ukamshinda, akatoa mkono wake mpaka kwa baba mwenye nyumba. Basi baba mwenye nyumba alichofanya akaudaka ule mkono, alafu akamwambia umeruka kijiji. Umeruka kijiji vipi? Kijiji cha kwanza, cha pili, mpaka umefika huko. Hakufuturu yule bwana, akamwambia kesho kila mtu afuturu na mkewe. Kwa nini? Imani zile zimeondoka.
Je, ustazi, mfano mtu ukafunga lakini huswali, ile unafunga papoje hapa?
Yani funga bila swala, funga bila swala.